Shughuli za kutafuta miili ya wakazi watatu waliofunikwa na mchanga baada ya maporomoko eneo la Matathia, Kimende Lari, kaunti ya Kiambu zimeingia siku ya pili. Waathiriwa ambao wapendwa wao wamefunikwa na mchanga wanaomba serikali kutia bidii zaidi na kutumia vifaa vya uokoaji zaidi ili wapate wapendwa wao kwa haraka. Maporomoko hayo yalitokea katika barabara inayounganisha vijiji vya Kimende hadi Matathia siku ya Jumanne usiku na kusababisha kufunikwa kwa wakazi walikuwa wanaelekea nyumbani. Kwa sasa wakazi wanasema wanaishi kwa hofu ya maporomoko mengine, kwani barabara hii bado inaendelea kuporomoka sehemu zingine.
Rĩu ĩno rĩu nĩyo ĩronania ũrĩa.
Walikuwa wanatoka Kimende wakiwa vijana wanne, kitu kama watano hivi. Wao wanne walikuwa mbele, lakini mmoja alikuwa nyuma. Huyo alikuwa nyuma ndio aliona wakifunikwa, na akirudi nyuma akaanza kupiga nduru.
Kuna mpango imefanywa tayari na county commander wa polisi wakuja na sniffer dogs ndio ziweze kutusaidia kuweza kujua kabisa ni wapi ambapo kunaweza kuwa kuna watu ambao wamezikwa pale. Pia tuna watoto ambao wanasoma kutoka upande wa chini wakienda Kimende. Kuanzia kesho tuone kama tunaweza kufanya alternative routes ama transport ya kuwapeleka shule, kwa sababu barabara tutafunga.